Ipo na ni kweli wakati mwingine anakuja kwa ile harufu tu.
Afisa utumishi yuko hapa? Mnachukua hatua gani? Hamjafikishiwa hilo jambo? Mpe maiki. Afisa utumishi,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo hilo nimepata sasa hivi, naomba tuanze kuchukua hatua kuanzia sasa.
Mlete yule mtendaji. Mtendaji, kwa nini wewe ni mlevi? Rudi njoo hapa. Mpe maiki. Wananchi wanathibitisha kwamba wewe ni mlevi na hata viongozi wako wanasema wewe ni mlevi. Sasa unataka hiyo kazi, unaitaka ama huitaki? Kwa sababu ulevi utaanzishiwa mashtaka, ni uzembe kazini. Kwa hiyo utaanzishiwa mashtaka na mwisho wa siku unafukuzwa kazi. Watumishi mbalimbali wenye mashtaka ya ulevi wote nimeona wamefukuzwa kazi. Wewe sasa ukifukuzwa kazi utapata raha sana.
Hapana.
Kwa nini wewe ni mlevi?
Mimi sinywaji pombe wakati niko kazini, saa za kazi.
Yaani wewe unaonekana ni mlevi kupindukia, unaona hata hapo ulivyo tu. Toka unakuja hapa mwanzoni nakuona. Ndio lazima nikueleze ukweli. Toka unakuja hapa kwa sababu sisi tuna uzoefu. Ukipishana na mtu anayetumia madawa ya kulevya, unamwangalia tu. Kuna mtu anayetumia madawa ya kulevya, bangi nini? Kuna jambo la kusikitisha utamwona anacheka. Yaani hisia zake zinakuwa sio za kawaida. Ukiuliza mapadri wanawajua sana. Ukiwa teja unatumia madawa tunajua, ukiwa unatumia kilevi sana tunajua. Kwa sababu ni vitu vinavyoonekana, si ndio? Wewe kwa nini mlevi bwana?
Mimi unywaji wangu ni wa jioni baada ya kazi. Nikiwa kwenye
Wananchi wanasema wewe unalewa wakati wa kazi.
hapana.
Na viongozi wako wanasema wewe unalewa wakati wa kazi. Kwa nini unamdanganya? Wewe umetumwa hapa kwenye kijiji kuja kushikilia dhamana ya kuhakikisha mambo ya hawa wananchi yanakwenda sawa sawa. Wewe ukishalewa hawa wananchi wakipata dharura, nani anawasaidia? Mtendaji. Nani anawasaidia watendaji?
Naomba msamaha kidogo.
Hebu sikiliza bwana afisa utumishi. Mimi bwana siwezi nikakaa na watendaji walevi. Huyu mtendaji wako unamuondoa hapa kijijini kuanzia leo, simtaki hapa, ujue unampeleka wapi. Fanya utaratibu, huyu naondoka naye. Huyu ni ushahidi tosha, wananchi wote wanasema hapa hatuwezi. Na mtendaji wa kata yuko wapi? Mtendaji wa kata anaeleza kwamba walishaanzisha hatua, endeleza zile hatua, kwa sababu ngoja tuwe wazi, kuna vijana wengi wa Kitanzania wamesoma hawana ajira, wanatafuta hata kuwa watendaji. Kama mtu ni mlevi, arudi aende akakae na wazazi wake na familia yake. Tutafute watu wazuri, vijana wazuri, soba, waje watumikie. Kuna shida gani? Hizi ajira ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna mtu anaye own. Mimi nikishindwa UDC unafahamu ni mkeka unatoka, si ndio? Kuna mjadala. Si mkeka tu unatoka, sio DC, kuna shida. Si narudi kwetu kuendelea na maisha. Kwa hiyo huyu mumuondoe hapa kuanzia leo. Utaratibu mpya ufanyike. Mtendaji wa kata na timu yako njoo uongoze huyu akabidhi ofisi, muhakikishe kwamba mnaweka utaratibu ule, utaratibu wa hawa kukabidhiwa ofisi na taratibu zingine ziendelee ndani ya wiki hii. Lakini huyu astahili kuendelea kwa mtendaji hapa. Sasa sijui mtampeleka wapi? Mnaweza mkamrudisha pale halmashauri asome magazeti au anakunywa pombe zake. Tumekuja kufanya kazi hapa Shinyanga. Naomba bwana urejeshe mic. Kesho leta mtu mwingine hapa.